Ndo kwanza tumeuanza mwaka 2023, tayari kuna watu wameshaboronga katika swala zima la mavazi. Unajua ni kina nani? Basi make sure unaendelea kwa kubaki na sisi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, kushare pamoja na kucomment. Moja kati ya watu ambao always wamekuwa wao wakiharibu katika swala zima la kuvaa ni dada yetu hapa ama mdogo wetu Zuchu, ambaye yeye bwana mara nyingi waga anapenda kutokelezea kistaa, lakini sometimes anajikuta anapuyanga kwa sababu wanaomshauri, na nasikia kwamba Zuchu waga hapendi ushauri sana sana. Kwa hiyo wanaomshauri pia wanamuingizaga choo cha mateja sana. Ukiangalia hizi nguo ambazo amezivaa ni nguo fulani hivi ambazo zimekaa kitoto na hii nguo ndio ambayo alianza nayo kufunga nayo mwaka, na ndio maana tumeweka katika listi ya watu ambao wameuzindua huu mwaka wakiwa na muonekano mbaya. Imeandikwa mwaka 2022 hiyo nguo, kwa hiyo ilikuwa inafunga mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Sasa pia tunasubiri tuweze kuona kama Zuchu atakuja kubadilika katika swala zima la mavazi, kwa sababu amekuwa ni topic kubwa sana kwa list ya watu ambao wamekuwa hawajui kuvaa, wanakosea kuvaa kila siku, anavaa vitu vya hovyo, vitu ambavyo vinamsababisha kuwekwa kwenye listi za watu wasiojua kuvaa. Designer wa Zuchu kiukweli anatakiwa apangiwe majukumu mengine kwa sababu sometimes anazingua. Tunamjua yule designer wake Lucky ambaye yeye huwaga anatengeneza nguo nzuri sana. Sijui siku hizi anadesigniwa na nani, lakini kwa hizi nguo za watoto ambazo Zuchu amekuwa akizivaa, labda anavaa kwa sababu hana matiti kama mie hapa, lakini hata hivyo sio nguo ambazo mtu anayekwenda kuperform kwenye jukwaa la watu wengi kiasi hiki anastahili kuvaa. Hapa ilikuwa ni show yake ya Iringa ambayo pia ilifanya vizuri sana, lakini sasa kwenye upande wa mavazi always anatuangusha mpaka show yake ya Marekani mapromota wake nao pia wameweza kulalamika juu ya muonekano wa mavazi ya Zuchu. Zuchu bado hajatoka katika hii listi. Hajatoka. Lakini sasa siku ya jana katika usiku wa Cheers kule Ramada ndo aliamua kutuonesha makalio kabisa, kwa sababu kuna hii nguo ambayo aliweza kuivaa ni kama unavyoiona ni nzuri, lakini sasa mwili wake ambao kinena, I mean kiuno kiko nje. Na kama unavyojua Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, aliwahi kukatamba kadili la pombe, lakini cha ajabu tunaona mauzauza mengi sana katika muonekano wake wa nguo. Hii nayo inakuwa design kama inatupeleka pengine, yani inatufanya tusimuelewe dada yetu huyu. Ukiachilia mbali hii nguo, kuna hii hapa ambayo ameonyesha kalio kabisa. Hii ndio kiboko kabisa. Hii nguo bana ni kakichupi fulani hivi kameishia huku juu, lakini kamewekwa kibwaya ili iko kibwaya sasa kiweze kuzuia zuia mambo fulani, lakini kuna wakati alikuwa akiinama hivi kama hapo amegeuka kalio limeonekana. Kwa hiyo dada yetu bana anatakiwa akae upande mmoja. Kama ameamua kuwa kweli yeye ni mtu wa Mungu na hataki mambo ya bia bia, sijui kupromote pombe, basi akae katika upande huo ajistiri. Lakini sasa amekuwa ni kigeugeu, huku yupo huku yupo. Huyu kwa watu ambao hamjamfahamu bado, huyu ni ex wa Barnaba, lakini kwa sasa hivi yuko na mahusiano yake mapya, yuko na bonge moja la handsome. Sasa Zuhura Mela bana, sijui nianzie wapi niishie wapi, kinachofuata hapa ni kuchambua. Zuhura Mela anashindwa kujitambua mwili wake unahitaji nini, na hiki kinamsababisha ama kinapelekea Zuhura Mela kujikuta amevaa nguo ambazo hazimtoi kabisa. Unataka ujiangalie, je, paja lako na mguu vinaruhusu kuvaa kimini? By the way, ni chaguo la kila mtu kivile anavyoona yeye ni sahihi anavyovaa, basi as long as unavaa mwenyewe uko comfortable unaweza ukaenda tu. Lakini ningekuwa ni mimi Zuhura Mela nisingevaa nguo ya kubana tumbo pasina kuvaa body shaper ndani, kwa sababu ukiangalia nguo sidhani kama ina body shaper humo ndani, kwa sababu mgongoni pako wazi. Body shaper inazungukaga mgongo ili kuweza kusaidia ama kuweza kukisapoti kiuno kikae katika shape yake. Lakini dada yangu hapa akaamua kuvaa vile yeye anaona amependeza, lakini kiukweli ukweli kabisa aliyeko karibu naye alitakiwa amwambie ukweli. Kajala siku hizi sijajua ndo amechanganyikiwa baada ya kuachwa na Harmonize ama ni vipi, lakini naye pia pigo zake hatuzielewi kiukweli. Maana hivi vipensi ambavyo amekuwa akivivaa, ukiachilia mbali umri wake kuwa ni mkubwa na umri wake pia kukataa baadhi ya mavazi, lakini yeye amekuwa akiyang'ang'ania. Lakini hivi vipensi anavyovivaa kiukweli sio nguo ambazo zinamtoa Kajala, sio nguo ambazo zinampendeza. Usela una mwisho Kajala, kwa nini unaendelea kung'ang'ania Kuvaa nguo za design hii alafu ukizingatia kitovu ndo kiko hivyo tena, si hizo sijui ni tattoo aliongezea, I don't know, lakini na waga nahisi huenda ikawa hizi aliongezeaga tattoo katika hizo stretch marks ambazo zimekuwepo hapo tumboni kwa muda mrefu. Sasa Kajala pengine ilitakiwa hizi nguo za gym angeziacha gym, akija huku Instagram basi avae nguo kama anzie kina Wema Sepetu, mbona wanavaa kikike kike tu wenyewe wanakuambia unakuwa kimwanamke halisi. Lakini dada yetu Kajala tunaona amekomaa kabisa katika huu muonekano wake wa kimazoezi, muonekano wake wa kitomboi tomboi. Sasa hii inapunguza credit kidogo, watu wanatamani wakuone katika ule muonekano wako wa kike, muonekano wako wa kimama. Lakini sasa kila siku vipensi vipensi, umri ushaenda, umri unakuacha my mama. Kwa nini hutaki kuacha hizi mambo? You have to stop mama. Ushakuwa mama, unaitwa mama, almost unakuwa bibi sasa hivi, kwa sababu Paula muda na saa yoyote akiamua kuzaa pale alipo ana uwezo wa kuzaa na Kajala akaitwa bibi, yani ile kihalali kabisa. Lakini sasa haya mavazi yake bwana, hapana, hapana. Muna Love ndio anazidi kabisa kuwachokonoa walokole kwa sababu wanaposti nguo zisizokuwa na adabu kama hizi vimini na nini, alafu anaandika na kumention jina la Yesu pale. So walokole wamekuwa wakimjia juu sana na kumuomba aache mara moja kumtajataja Yesu katika picha zake zisizokuwa na adabu na picha zake ambazo amekuwa akibinua makalio kama hizi hapa. Walokole hawapendi kwa sababu yeye Muna anajiita ni mlokole, lakini sasa kutokana na hizi picha ambazo hazina maadili anazoziweka, of course kweli kwa sisi ambao tunamwangalia kwa jicho tofauti tunamuona amependeza sana, lakini kuna wale ambao wanamwangalia kidini, wanaomwangalia kiutakatifu, wanagundua kwamba Muna Love hii nguo haina utakatifu wowote, alafu unataja jina la Yesu, yani haukami yani. So comments zimekuwa ni nyingi sana za watu kutaka Muna Love aache mara moja kuingiza jina la Yesu katika hizi picha zake ambazo hazina maadili, kwa sababu design kama anadhalilisha hivi. Tumeshazoea kuona walokole wakiwa wanajistiri sana, lakini sasa dada Muna anafanya picha kama hiyo alafu anamtaja Yesu. Kwa mfano hii picha hapa ameposti afu akaandika asante Yesu, lakini ukiingia kwenye comment utakutana na comment nyingi ambazo ziko negative. Huyu anasema asante Yesu kwa kukujua pia. Anyway, hiyo iko positive at least, lakini huyu anakwambia huyo Yesu yuko wapi kwani? Kila mtu ana comment vile yeye anajisikia, lakini comment nyingi ziko negative katika ukurasa wa Muna Love baada ya kuwa anaposti picha za namna hii. Anaposti picha akicheza mabolingo alafu ana mention Yesu ama anamtaja Yesu. Ni kitu ambacho walokole wamekikataa. Mke mdogo kabisa yule wa mwisho Haji Manara naye pia katika swala la kuvaa bado sana, kwa sababu hajui nguo gani avae wapi, yeye anavaa yoyote popote pale. Nguo design ya hii hapa tight hii, hata si suruali, ni tight aliyoivaa, haikustahili yeye kuweza kuivaa mbele ya baba mkwe wake, kwa sababu ukiangalia baba mkwe ni mtu wa dini, alafu wewe unaenda kubana makalio na kukaa karibu na baba mkwe design hiyo. Kwa hiyo Rushaynah hapa kiukweli amezingua sana, alafu sijajua ni kwa nini hata hajifunzi kutoka kwa mke mwenzie. Japokuwa baada ya wiki kadhaa Haji Manara alituhakikishia kwamba wake zake hawatovaa tena vibaya, manake watu wamezidi sana kuwachamba, lakini bado tunaona mwendo ni ule ule. Watoto wa Kiislamu wanaacha mwili nje. Tumeshazoea kuona mke wa Haji Manara hata yule wa kwanza akiwa anafunika sana kichwa, lakini this time tunaona vitu vya tofauti kabisa. Yani mambo yanapinduka pinduka, mbele juu, mbele nyuma nyuma, mbele juu chini, basi mradi tafarani tu. Kwa hiyo Rushaynah naye ameingia katika listi ya wale watu maarufu ambao kuvaa kwao ni swala gumu ambalo hawaliwezi ama hawajui namna ya kupangilia mavazi yao, vazi lipi wavae wapi, wao hawajui. Lakini mtu mwingine bwana ambaye ameingia kwenye hii list yangu ya kuto kujua kuvaa ni Kapachino Tunda. Bana, udada ni bonge moja la mrembo na ako na sura nzuri mno, lakini kwenye swala zima la kuvaa ni zero, yani hamna kitu kabisa, kwa sababu tumeanza kumuona kitambo katika hizi social media, lakini huwezi kumkuta Tunda akiwa amevaa nguo fulani hivi akawa ampendeza sana, yani unajua tofauti na kina Faima tunaona akiwa warembo, wamependeza, wamevalia vizuri, lakini Tunda nguo itakayokuja mbele yake kwa wakati huo basi ndio hiyo hiyo atakwenda kuivaa. Sasa kwa mfano hapa kipochi manyoya. Anyway, Tunda swala la kuvaa hajui, yani sijajua hajui kuchagua nguo ama sijui, yani sielewi ni nini kinamsababisha mpaka anakuwa anavaa nguo yoyote tu inayomjia mbele yake. Wewe angalia. Okay, hapa yuko kazini lakini hiyo suruali sasa. Tunda we, 76 we.
Hizo ndo nguo ambazo Tunda anazivaa. Kuna umri ukifika, inakubidi tu uachane kuvaa nguo za watoto. Lazima utafute nguo za kidada, unajua zile zinakufanya uonekane ni mwanamke, uvae. Lakini sasa kuvaa nguo ambazo haieleweki, nguo yani iko iko tu, inakuwa hapana bwana, haikupi muonekano mzuri wala mvuto. Sasa mwanamke unavutia vipi bila kuwa na muonekano mzuri? Kila siku uko na matrack. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Anyway, mi leo sina la ziada na acha tukutane tu next time. Bye bye.